Mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ya Peace Lodge iliyoko katika eneo la Matarawe Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma ambaye jina lake limehifadhiwa amekutwa amekufa kwenye moja ya vyumba vya kulala wageni. Kamanda wa polisi mkoani Ruvuma, Louis Taisamo, alisema tukio hilo limetokea mkoani humo ambako inadaiwa kuwa kwenye nyumba hiyo chumba namba 4 mhudumu huyo mkazi wa Kimoro-Makambi Manispaa ya Songea alikutwa akiwa ameuawa kwa kukabwa shingoni na kamba ya viatu na mtu asiyefahamika ambaye alikuwa ni mpangaji katika chumba hicho. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo alipanga chumba hicho kwa siku 5 kuanzia Januari 6 mpaka Januari 10 na baada ya hapo alitoweka na hakuwa analala katika chumba hicho. Kamanda Taisamo alifafanua kuwa inadaiwa mtuhumiwa huyo alitoweka kwenye nyumba hiyo baada ya kuwa na deni la pango la shilingi 50,000 za Kitanzania ambapo alilazimika kuacha simu yake aina ya Nokia na baadhi ya nguo mpaka hapo atakapolipa deni lake. Alieleza zaidi kuwa inadaiwa mtuhumiwa huyo alikuwa akifika katika nyumba hiyo ya wageni mara kwa mara kuomba arudishiwe simu na nguo zake, na alikuwa akijibiwa na mhudumu ambaye ni marehemu kuwa mali zake zipo kwa mmiliki wa nyumba hiyo na kwamba atarudishiwa baada ya kulipa deni. Alisema inadaiwa siku ya tukio mtuhumiwa ambaye jina lake alijafahamika alifika tena kwenye nyumba hiyo na kuwasiliana na mhudumu ambapo baada ya kutelekeza mauaji alitoroka na kufanikiwa kuondoka na vitu vyake ambavyo vilikuwa vimezuiliwa. Jeshi la polisi mkoani humo linafanya juhudi za kumtafuta.